Kuelekea kwenye maadhimisho ya Siku ya Mwanamke Duniani, wanaume wametakiwa kuwaruhusu wake zao kujiunga kwenye vikundi ili kupata mikopo na kuanzisha biashara zao. Hayo yamesemwa kwenye kikao maalum kilichoandaliwa na halmashauri ili kusikiliza kero za wanawake katika kata ya Kwacha.
Kitu ya mke na mume ni hadi raha kwa kweli. Na kina baba hatuwapi hela zetu. Wewe maskini ya Mungu umeenda kwenye mkopo, umeenda kukopa mkopo watu. Unamwambia mume wangu mimi nimeenda kuchukua mkopo serikalini huu hapa. Je, mume wangu unanishauri nini? Ukishampa ile hela, yule baba anaenda kuongeza mke wa nne. Mkopo watu wanataka marejesho. Ndio maana watoto hatuwapi zile hela.
Kwa hiyo akina mama nasema sisi tunakataza wanawake, si kweli. Ukweli ni kwamba ukimwingiza mwanamke kwenye kazi akipata hela, basi we hakujui. Nanielewa? Wewe nakuwa sasa, wewe unapondwa ndani ya nyumba, sio mwanaume. Na maana sisi hatufahamiki kwenye pesa kwa wake zetu.
Wewe unadhani nini kifanyike?
Ninachotaka waelimishe wanawake waheshimu ndoa zao. Mke wangu akifanya kazi na mimi nalinga. Kama anafanya kazi hela kaficha, mimi na kuna malaki umechukua tasafu. Unapeleka wapi zile za tasafu? Mimi naniasiri kwa sababu mke wangu anachochukua pesa kule sizifahamu. Na anazifanyia kazi gani sijui. Na ndani ya nyumba manyanyaso. Je, nitakubali kesho afanye kazi?
Maafisa kilimo wengine wanaenda kufanya tathmini, lakini anapokwenda kufanya zile tathmini hawezi kumfanyia tathmini vizuri mkulima, kisa anamwangalia labda mfugaji kwamba huyu ndio labda yuko vizuri zaidi. Kwa hiyo hilo swala unakuta linaendelea kuwanyongonyeza wananchi na wanaendelea kupata vipato vidogo.
Turiani haina umeme, alafu banda la wazazi bado haijaisha.
Kisha ikafuata muda wa kujibu na kufafanua kero hizo za wanawake.
Ufadhili huu uende vizuri, lazima watoto wafanye nini? Yeye mwenyewe ni shahidi yupo. Kwa hiyo kuna kitu ambacho wakati mwingine tunakikosea. Ile fomu inapojazwa kule TASAF kuna wahusika mle kwenye zile fomu ambao wengine ni tegemezi mle. Kwa hiyo kama wale watoto wengine hawaendi shule, taarifa zao zinapatikana kule shule ya msingi. Siku wewe unakuja kupokea fedha, unakuja kukuta kule kwenye mapokeo ya fedha hakuna nini? Hakuna fedha. Kwa hiyo tuwahimize watoto wetu waende shule ili muda wa malipo ukifika ule mfuko alau tune tune. Kama ukikiuka unakuja kushangaa, unakuja kupata labda 5,000 au unapata sifuri.
Uhuru wa kujiunga kwenye jumuiya yote ile ni uhuru wa kikatiba, umewekwa katiba moja kwa moja, inatambua wanaume hatuna ubavu wa kuwazuia kina mama kujiunga, alimradi tu na nyinyi kina mama mfikie mahali pa kuhakikisha kwamba mnaheshimu wanaume. Kina baba tusivutie kwetu, wala kina mama tusivutie kwetu. Na kwa bahati mbaya kina mama ndio wachacharikaji sana, si mnanielewa kitu eh? Baba anaweza asijue mtoto anakula nini, lakini tuwaruhusu wafanye kazi za maendeleo, na nyinyi wakina mama mfikie mahali pa kuhakikisha kwamba mnaheshimu wanaume wote, mkiheshimiana wote, si ndivyo? Mkiheshimiana wote, haya matatizo hayata kuwepo. Lakini hata hivyo, serikali ya Mama Samia huwa anajitahidi kila wanapopata mgao wa kibali cha ajira kwa tunaongeza, tuendelee kugawana wachache kidogo kidogo mpaka wakati ambapo tafikia mahitaji yatafanya nini, yataweza kutosheleza kote. Kwa hiyo naomba hao waliopo, najua wanafanya kazi, wanachoka sana, si ndivyo? Muwape moyo, mwatie moyo.
Peke yako. Sasa fedha zinazokuwa za kwako peke yako, baba hajui kuwa umepata nini. Ndio sasa chanzo kinaanza nini? Baba kutukataza tusiende kwenye shughuli zingine za kujiongezea kipato. Anakutaka tu ukae nyumbani peke yako. Je, kipato cha baba peke yake kitaweza kuiendesha familia? Tunatakiwa tusaidiane. Sasa vile baba ambavyo akipata analeta kwa ajili ya familia, basi na sisi pia kina mama tukipata tulete kwa ajili ya familia.
Sawa mkuu, samahani kidogo.